Ujambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuzungumzie juu ya increase, na tunapozungumzia juu ya increase ni mojawapo wa vitu ambavyo tunaweza kusoma katika maandiko, na katika maandiko tunaweza soma katika kitabu cha Yohana 3:30. Tuone vile Yohana 3:30 inavyosema. Yohana 3:30, Biblia inasema ya kwamba basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, na anasema asante kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya ushindi wako ambao umeweza kutupa wakati huu, ya kwamba Mfalme tukaweze kusikia neno lako ambalo linakuja, ili Mfalme, ninaponena neno hili, yeyote ambaye analisikia likaweze kuwa la dhamana juu ya maisha yake na juu ya kila jambo ambalo anafanya. Nasema asante kwa maana unaweza tena unabariki. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo msikilizaji, nataka kukukaribisha katika kipindi chetu ambapo tunazungumzia juu ya increase, ama tunasema kuongezeka. Kwa lugha nyingine ya Kiswahili tunasema kuongezeka. Na tunapoongea juu ya kuongezeka kuna tofauti vile tunaweza eleza kuhusu kuongezeka. Kuongezeka inaweza kuwa umeongezeka kupitia kwa kunenepa, kuongezeka kunaweza kuwa pengine kuongezeka kwa urefu. Pia kuongezeka tunaweza kusema ya kwamba pengine ulikuwa katika hali ya udogo katika pengine jambo fulani na hilo neno likakuja likaongezeka. Na kifungu ambacho tumesoma nacho kinaturudisha na kutukumbusha wimbo ambao tunaimba kila wakati, mimi nipungue wewe uongezeke. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya kuongezeka, tunakumbuka neno kupungua, kwa sababu usipopungua huwezi kuongezeka. Kwa hivyo ndio maana tunataka kuangalia this philosophy in terms of the Christian understanding, ya kwamba wewe unataka kuongezeka lakini hutaki kupungua. So it is much important ya kwamba tukaweze sasa kuanza kufanya ile understanding tuelewe. So our God is God of increase. That's the first thing that we are going to look at, because we are looking at increase, but we are basing on God, that our God is God of increase. Unapo mtumainia na kumjua Mungu, uanze kujua kwamba Mungu anataka uongezeke, because he is God of increase, so he wants you to increase. But at the time pia Mungu anataka ukaweze kuincrease, kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika, like unahitaji kupungua. Kwa sababu tunajua kwamba unaposoma Biblia katika Yohana 3:30 inatuambia kwamba wewe unahitaji kupungua na yeye akaweze kuongezeka. In really sense, tukiwa tunazungumzia kwa kifungu hiki, pia tunakumbushwa katika kitabu cha Mathayo 5:5 ya kwamba wale ambao ni watu ambao wanyenyekevu ama watiifu, wale watu ambao ni watu ambao yani the humble will see the Lord, yani wale watu wanyenyekevu watamuona Bwana. So inamaanisha kwamba kila wakati mimi na wewe tunapomjua Mungu lazima tukaanze kujiuliza kwamba je, tumeanza kumjua kwa njia gani? Because sometimes tunajiona tuko juu sana, tunajiona we are better than everyone around, na tunapotembea yani tunataka kuonyesha watu sisi ndio tuko na sisi ndio kusema. But at the end of the day there is nothing ambayo tunasema, there is nothing ambayo tunaonyesha, because sometimes ukiwa na mali it doesn't mean that you are better off than that one without it. Because if we all die, kila mtu anapokufa mili yetu ina decompose, sisi wote tunazikwa vile watu wengine wanazikwa. So there is no way utasema ya kwamba you are better than another one. The only difference could be you are living a better life. But as you live a better life, are you ready to decrease so that God can increase in you? Because sometimes tunachukulia hii hali kwa kawaida. Wewe ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ujue we have some servants of God ambao walipanda sana wakafika juu na wakaanguka mara moja kwa sababu walikataa kupungua, lakini walitaka kuendelea kuongezeka. So wewe unaweza kuwa mmojawapo, unaweza kuwa hata mwimbaji, unaweza kuwa mtu ambaye unafanya mambo mengi sana na unapata ya kwamba mambo yako hayaendi vizuri. Unapata ya kwamba pengine umeona ya kwamba uko na soko sana kuliko watu wengine, so unafikiria ya kwamba now you will just increase by doing what you are doing today. But the Bible is reminding us today, Biblia inatukumbusha ya kwamba inasema ya kwamba tukaweze kujua sisi tunahitaji kupungua ili yeye Aongezeke. So inasema ya kwamba basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yaani tumwachilie Mungu ndiye anatakana kuzidi ama kuongezeka na sisi tukaweze kupungua. So sielewi ni kitu gani ambacho unafikiria, but I want you to start putting up some understanding ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka katika maisha yako, katika jamii yenu, katika kanisa lako ambalo unaenda, pengine kuna kitu ambacho Mungu amekupa na amekupa kile kitu, na wewe umefikiria ni wewe ndiwe una uwezo kuliko watu wengine. So unaweza kuwa pengine unaona ya kwamba through that you are trying to post around, you are trying to tell people, yani kuonyesha watu ya kwamba wewe ndiye maarufu. So kuna watu ambao wanajua kudunisha watu sana because wanavyo. Kuna mwingine hata anaweza kujenga hata nyumba mzuri akaanza kudharau wengine kwa sababu hawana nyumba. Kuna mwingine anaweza hata mtoto wake amefanya vizuri shuleni na anadharau wale ambao hawajafanya vizuri, ama anaona mtoto wa mwingine amefanya vizuri anasema na huyu mtu hana pesa na mtoto wake anafanya vizuri. So you see, hayo ni kujaribu kudunisha. Yaani hujapungua, una majivuno, una maringo, unajiona uko juu kuliko watu wengine. So you like praising yourself. So the Bible is teaching us not to be that way. In Genesis chapter 1 verse 28, the Bible says, "Then God blessed them and said, 'Be fruitful and multiply. Fill the earth and govern it. Reign over the fish in the sea, the birds in the sky, and all the animals that scurry along the ground." Hapa tunaona Mungu wakati alipoumba kila kitu na akamuumba mwanadamu, akampa mamlaka ya kuwa yeye ndiye ataweza kusimama na akaweze kuongoza vitu vyote. Na hapa sasa anaanza kumwambia kwamba now you will increase the earth. Kwa hivyo you multiply it. Katika lugha ya kibibilia sana sana Biblia inakuwa na multiplication. That's the language that is mostly spoken in the Bible, kwa sababu the Bible is all about multiplying. Ndio maana Biblia inasema kwamba then God blessed them and he said, "Be fruitful and multiply." So a fruitful person is a person who multiplies. Kwa hivyo kitu cha muhimu hapa tunaposoma inamaanisha kwamba huyu mtu aliambiwa kwamba is in charge of everything on earth, is in charge of the fish in the sea, the birds in the air or in the sky, and all the animals that scurry along the ground. Yani aina zote za wanyama, kila kitu kilikuwa chini ya mwanadamu. Na ndio maana Mungu alimpa masharti, lakini mwanadamu pia hakuwa anaelewa, because some of the things that he was told, alipewa kazi ya kufanya, akasahau kazi ya kufanya, akaenda kwa kazi nyingine. Ndio maana dhambi ikaingia katika ulimwengu, because he failed to understand. It is the same way between me and you. Wakati tunapomjua Kristo na tunapoanza kuongea juu ya mambo ambayo Kristo anaweza kutenda katika maisha yetu, katika jamii zetu na katika mambo yote ambayo tunaweza kupitia, ni vizuri tukaanze kujiuliza na tukaanze kujipanga, tukaseme, je, ni mambo yapi ambayo tunapitia sisi kama Wakristo ambao tunamjua Kristo, ya kwamba what is it that God has given us? God has given us an opportunity to increase, that we must multiply, we must be fruitful, ya kwamba tukaweze kuwa watu who are fruitful in the world. You know, sometimes when we read this scripture, the only thing that people think about, wanafikiria tu pengine watoto kuzaliwa wakuwe wengi, but they are not thinking about those good things that you are supposed to be doing, taking care of the things that God has entrusted in your hands. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amekupa. Kuna watu wengi ambao ni wafugaji wazuri, unapata wanafuga kuku, wana kuku wengi na kuku wanaendelea kuongezeka, na hiyo ndio inaendelea. Unapata wengine ni wazuri wafugaji hata wa ng'ombe wengine, so they multiply over the earth, they take care of so very many things. Kuna wengine wako na watoto na they are taking care of those children hata wakiwa watoto wengi, but they are taking care of them. So all that that we are talking about is the thing that we are supposed to be looking at, that are we multiplying? Are we making the earth to go on? Are we fruitful? Sisi tunafanya vitu ambavyo vinaleta shangwe mbele za Mungu, na kama vinaleta basi lazima tukaweze kumshukuru Mungu. Areas of increase. Kuna ile hali ambayo tunaweza kuona ya kwamba tunaweza kuleta sasa ile increase. Number one, we can increase by honoring God with our possessions or wealth. So sisi tuna mali, na tukiwa na mali tunahitaji sasa to increase by honoring God with our possessions and wealth.
In Proverbs chapter 3 verse 9 to 10, the Bible says, "Honor the Lord with your wealth and with the best part of everything you produce. Then he will fill your barns with grain and your vats will overflow with grains." Kwa hivyo hapa Biblia inatuambia kwamba we need to honor the Lord with our wealth. Inamaanisha nini? All the things ama vitu vyote ambavyo tunafanya, we need to remember honoring God. If we want to increase in the area of Christianity, tunataka tukaweze kuongezeka katika mambo yote ambayo tunapitia, we need to start thinking of honoring God. Na tunasema ya kwamba if we honor God, God has first part of our life and he wants us to give him the first part of our life. Kwa hivyo maisha yetu ya kwanza yanapatikana kwake Mwenyezi Mungu. So every part or anything that you do, kitu chochote ambacho unafanya, kitu chochote ambacho unapitia, lazima ukaanze kufikiria na ukaweze kuona what is it in your life, how important is it? So our God wants us to honor him through possessions, through the wealth. Kuna watu ambao wana mali lakini mali yao wanaitumia to honor Satan. Yaani hao, so they can only multiply through the kingdom of satanic world. Wanafanya vitu kinyume na vile Mungu anataka. So wanachukua mali yao wanapeleka kwa waganga, wanachukua mali yao wanaikinga na vitu za kishetani, za kimapepo na kadhalika. But here the Bible is telling us if we want to increase in the kingdom of God, because we are saying our God is God of increase, then we must first of all look at what we call honoring God with our possessions or wealth. Kwa hivyo ya kwamba katika hali zote mali yako yote ukaweze kumwabudu nayo Bwana, ukaweze kumpa Bwana heshima kwa kuweza kutoa sadaka iliyo kamilifu mbele za Mungu. Because God has first part of our life and he wants us to give him. Because remember, even the first fruits you are supposed to give them to the Lord. Vitu vyote ambavyo unapata, vitu vya kwanza vyote unampea Bwana. Sometimes even honoring God with all your possessions and wealth, it includes even your children. Ambapo, most cases, watu wengi hawapeleki watoto wao kuombewa kanisani. In most cases, people just take it casually. When a child is born and the child is growing up, mtoto anatakikana kufanyiwa kitu kinaitwa dedication. Although we have some churches where they go ahead and baptize children, because children are not supposed to be baptized. A person who is supposed to be baptized ni yule mtu ambaye amekomaa, at least mtoto mwenye ako 12 years and above. Huyo anaweza kubatizwa kwa sababu anajua mambo mabaya na mazuri. But as a parent, if you have a child under age ambaye pengine wewe uko naye, tunaweka tu watoto nyumbani, we don't know how to honor God with our wealth, we don't know how to honor God with our children. So tumekaa tu na watoto nyumbani. Chukua mtoto wako mpeleke kanisani awekwe wakfu, so that huyo mtoto anakuwa dedicated before God, so that huyu mtoto ukiendelea kumfunza maneno ya Mungu, wakati atakapokuwa mkubwa, hasa akifika kama miaka 12, anaweza make decision na akaweze kubatizwa ili akaweze kukubali Kristo katika maisha yake. Because remember, a young child hawezi kuelewa vile vitu vinaendelea katika maisha yake. So if you don't take your child to church, huwezi mchukua ukampeleka kanisani na ukaweza kumpata akapate kufundishwa mafundisho yale ya Sunday school, akaweze pia kuwekwa wakfu, utapata ya kwamba mtoto wako huenda akapotea probably na akaweza kukosa kujua wema wa Mungu katika maisha yake. But if a child has grown, ameelewa maneno ya Mungu, amefunzwa like through the Sunday school, na alafu anapokuwa mkubwa anakubali kubatizwa, na anapobatizwa basi anakubali neno la Mungu. So it is very very much important ya kwamba tukaweze kukaa kama Wakristo tukajiuliza ya kwamba are we honoring God with our possessions? Possessions, all the things that you have in your family, in your home, vitu vyote ambavyo umeweka, umevichukua na umeweza kuweka mbele za Mungu. So we can honor God by accepting that God is taking over our property, is in charge of everything that we do. Kwa hivyo mpendwa, usiwe tu unakaa na uwezi kujua kwamba God can increase you by honoring him with your wealth. So area moja ambayo inaweza kukufanya ukaweza kuzidi sana, ukaweza kuendelea sana, ukaweza kufanya vizuri ni ile ambayo sasa you start honoring God with your wealth na Mungu anaanza kuonekana. So we don't need to give God our leftovers, But consider him first. Kuna wale watu ambao wanapenda kupea Mungu vitu mabaki. Mabaki is like wewe umeenda mahali, umeenda kwa sherehe ama uko mahali kwa ugeni, watu wakishakula wakimaliza ndio wanachukua ile chakula imebaki wanakuletea. That's not good. What I mean is that if you have anything that is good before you, that you want to present it to God, present it to God before you yourself and other people. Kwa sababu sometimes we give God a second chance so that we think that God is a second hand person. God is not a second hand person. He's supposed to be the first person in your life, because we always say God comes first, then your neighbor and you come number last. Kwa hivyo ni vizuri sisi tukaweze kujua kwamba wakati we are honoring God, we need to make him first in our priorities. Mambo yote ambayo unafanya in your prayers, in all the things you are doing, you need to consider God first and give God the first hand information so that God can be part and parcel of your life. We don't need to give God our leftovers. Then God wants the first part of your income. Sometimes you have money, or you have income, or there's something you are doing or a project. You need to learn how to give to the Lord. So if you want to increase, unajua wakati mwingine siwezi kuhubiria nikwambia kwamba chukua mali yote ukapeleke kanisani ama ukampe mtu, hapana. What I'm meaning is that part of your wealth that you have, you need to commit it to God. Kuna wale watu ambao wana support so very many programs even in churches and in many places. We have so very many things that happen over the world, not only even in our country, ya kwamba we have many programs even in churches. Ukiwa kwa kanisa unasikia kuna mtoto kwa kanisa, pengine una pesa na unasikia mtoto hata ana join form 1, mtoto hana pesa na una uwezo wa kumpea hata shilingi 5,000, una uwezo wa kumpea even 2,000, ukasupport that family. That's a good thing that you can do. Sometimes we have mercy mission ministries in our lives, ya kwamba in our churches, in our community, and we have even churches that support so very many things. Even ukiona program kama hii ambayo unaona nina present, hii ni program ambayo pia you can support it through probably sending some money. So you find that you are supporting the work of God. So there are many things you can support, na kuna vitu vingi unaweza fanya kule kanisani, unaweza kufanya kule kwa kazi ya Mungu. So kuna kazi ya Mungu nyingi sana ambayo wewe binafsi unaweza kusupport through your income that you have. You can look at a percentage and say this percentage I will be supporting. Then God will see you through. Unaposoma Biblia unapata kwamba watu kama Cornelius waliweza kuongezeka, waliweza kuendelea na pia wakaokoka kupitia kwa kutoa. Mungu aliweza kuwakuza na akaweza kuona vile walikuwa wanatoa. So sometimes we need to learn how to give. Giving is part that takes over our lives. It is part that helps us to understand or to overcome anything that we are going through. So ni vizuri sisi tunapokuja pamoja tukaweze kuelewa kile ambacho Kristo anataka katika maisha yetu. So wapendwa, ni vyema tena ni vizuri ya kwamba we can learn how to give. Giving to God helps us to properly manage God's resources and opens us up resources and God's blessings. Kwa hivyo tukitaka Mungu akaweze kutubariki, tukitaka Mungu akaweze kutusimamisha na Mungu akaweze kutupa nguvu zake katika maisha yetu, ni kwamba we need to learn how to give and offer our life to God. Na ni vizuri kwa sababu because of that we start increasing, because our God will start to bless us. Kwa hivyo ni vyema sana tena ni vizuri sisi tunapokuja pamoja na tunapoelewa kile ambacho Kristo anataka katika maisha yetu, basi tunamruhusu ili akaweze kunena pamoja nasi katika misimu yote ambayo unapitia, katika kila jambo ambalo unapitia, you need to understand. So allow God to increase in your life as you decrease yourself. Kwa hivyo ni vizuri kwa sababu mmekuwa mnaimba huo wimbo mkisema ya kwamba mimi nipungue wewe uongezeke. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kumruhusu Bwana akaongezeke ndani ya maisha yako, na anaweza tu kuongezeka kama wewe umepungua. But if you are above, una majivuno, you are proud of yourself, God cannot come closer to you. Mungu ni Mungu mwenye unyenyekevu. Kwa hivyo yeye anataka tu wale watu wananyenyekea. Ikiwa wewe unaona kwamba wewe ni afadhali, wewe ni bora kuliko watu wengine, wewe ndiye uko sawa, hapo utakuwa tu unaenda sawa, but God will not be working where you are, because God works with those who are humble. So humble yourself and God will lift you high. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuinuliwa, lazima ukaweze kunyenyekesha na Bwana ataweza kukuinua.
Joseph is an example of a person who honored the Lord by respecting his body. Hapa tunapoongelea juu ya Yusufu, Yusufu alikuwa mtu mmoja katika Biblia. Tunaposoma, most of you read the story of Joseph. Is an example of a person who honored God by understanding his way, respecting his body and also respecting God. Yusufu alikuwa kwanza kabisa ni muota ndoto, tunamuona tunapomsoma. Akawa anapitia katika majaribu mengi, ndugu zake wakakuja wakamchukia, wakamuuza. Wakati walipomuuza, alipofika huko akaenda katika nyumba ya Potifa, na Potifa naye alikuwa pia mtu mkubwa katika serikali, na mke wake pia alikuwa hapo. Mke wa Potifa naye akamtamani Yusufu. Kwa hivyo tunaposoma Biblia inatuelezea kwamba Yusufu naye akaona ya kwamba hapana, mimi nitamheshimu Mungu wangu. So akaona ya kwamba mimi nitaheshimu Mungu wangu na nitaheshimu mwili wangu kwa sababu mwili huu ni wa Mungu. So when the wife of Potiphar seduced him, he refused. Wakati huyu mke wa Potiphar alikuwa sasa anamtaka na alikuwa anatumia mabavu. Tunaposoma Biblia tunaona ya kwamba hata akajaribu kumuangukia by use of force, lakini yeye akakataa na akasema siwezi because it's against the wish of God. So sometimes there are many challenges that we go through as believers katika maisha yetu, na unaona ya kwamba kuna vitu mingi, kuna mitego, hasa mitego kama ya uzinzi na vitu vingine. So unapata especially hata watu, wewe unaweza kuwa ni msichana, wewe unaweza kuwa even a lady, unatafuta usaidizi mahali pengine unaenda, but because that man ambaye unatafuta usaidizi kwake anataka alale na wewe kwanza ndiye akupee kazi ama akufanyie kitu fulani. So that one becomes a very bad image. So unaona ya kwamba somebody like Joseph, he stood up and he said no to the sin. So sometimes we can honor God by ensuring that we are honoring him by refusing to do evil things. Because the Bible inatufunza katika kitabu cha Romans chapter 12 verse 1 to 3 ya kwamba our bodies are the temple of God. So we need to honor God and we need to accept and know what God is speaking to us in our lives. Kwa hivyo tukishaelewa haya mambo yote, unaona ya kwamba it becomes very much impossible for us to be trapped into sin. Because in most cases we have so very many people, wengine hata wameajiriwa kazi, but in a style you are employed, it is just a style of a bad way of behavior yenye ulikuwa unafanya. So you find that hata kazi ambayo unafanya, it doesn't look like you are ready to work because it looks like hukupata kazi in really sense in the right way. So ukiwa mtu ambaye unamjua Mungu na unaelewa kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako, unaruhusu Mungu akaweze kuwa kimbilio lako. Don't rush to sin because you want to get something. Rush to holiness because you want to get something. Usikubali kitu kwa sababu umekitaka tu. Kubali kwa sababu Mungu anaweza kuzungumza na wewe na Mungu anaweza kuchukua ushukani juu ya maisha yako. Tunapoendelea tunapata ya kwamba the same same thing we are saying is in Genesis chapter 39 verse 6 to 7, ambapo inaongea juu ya the story of Joseph, how Joseph escaped and refused to be a sinful man. So if you refuse to be a sinful person in your life, then you are accepting Jesus and honoring him in the right way. Kwa hivyo wewe ukiwa mtu mzuri, pengine unaona ya kwamba mambo yako hayajaenda straight, lakini kuna mtu anaweza kusaidia ama kuna kitu chochote, don't look at that help in a certain angle ambayo huyo mtu anakuambia, but look at it in the angle of God. Hakikisha kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakuambia na Mungu anahitaji katika maisha yako so that you can know how to deal with it na unaweza kujua vile pia unaweza kufanya. So unatakana kuhitaji kuelewa kile ambacho Bwana anataka. So God blessed Joseph for his faithfulness and increased him to be the prime minister in Egypt. So tunaona ya kwamba despite the fact that Potiphar alikuwa undermined, akakuwa underrated, akafanyiwa mambo yote maovu, huyu mwanamke akamripoti akasema uongo. Even he never defended himself very much. He was just arrested na akawekwa jela. But in that cell where he was, it is the same place where his blessings came from. God increased him because he accepted to decrease himself.
Kwa hivyo unaona ya kwamba yeye hakujitakia mambo makuu, hakuona ni vizuri ya kwamba yeye akaweze kuwa pamoja na mke wa Potifa ili akaweze kufanikiwa katika maisha yake. Lakini yeye aliona ya kwamba yeye anahitaji kukataa mambo yote yaliyo maovu ili Mungu akaweze kumuinua. Sijui kama wewe uko hapo na unafikiria kuinuliwa, but you are thinking the favor from somebody. Pengine unafikiria the favor ambayo itakuinua, pengine you can be near the governor, you can be near the president, you can be near the member of parliament. You are thinking that that one is the favor that God is going to give you or to enable you go through. That is not the possible thing. Because remember, at the time when God is going to bring in change and is going to cause many things to happen, even those people you are looking at will not be there. Because a time comes when God crushes them out. Na anapowa crush, wanabaki. Because remember, wakati hata wanarudi nyumbani, wanaenda wanakuwa na so very many problems na hakuna vile watakusaidia. But if you believed in God and understood who God is, you will still be singing your God. So ni vizuri ukaweza kujua kitu cha muhimu. The most important thing is to understand the really thing that God wants in your life. What is it that God wants in your life? What is it that God is speaking to your life? So ni vizuri tena ni vyema. So his dreams were achieved because he first respected God and not people's favor. Tunaona hapa ya kwamba even huyu mtumishi Yusufu anaendelea kwa sababu ya nini? Mungu na uwepo wake pia uliweza kuonekana. So in most cases, even we have been seeing some politicians who look very, very much influential with a lot of money, lakini because they don't have the favor of God, but they have the favor of men. Ukiwaruhusu waende kwa ballot, watashinda because of the favor of men. Na tena there are so very many frustrations wanapewa, na unapata ya kwamba through those frustrations even they don't sail. Na wengi sana wamekuwa wanaonekana in such a way because one, wanajionyesha vile wako na mali, how they are doing well, how they are prospering, and you find that their things are not going in the right way because why? God's favor is not with them. In most cases, even when you want to know how things are moving, is that it is not money that makes you to increase. It is the favor of God that makes you to increase. It is you first to decrease. Wewe kwanza ukaweze kupungua. Kwa hivyo watu wote ambao wanajifanya wana majivuno na wanaona ya kwamba they are better than other people, they always not have a space in the kingdom of God. Na kila wakati unapata ya kwamba Mungu hawezi wapea that situation ya kwenda through. Even just observe in areas where you come from. Na hata uangalie wanasiasa the way they behave. Even you can look at an example like in Nairobi, you remember we had one governor who looked very powerful, but because he never had the favor of God, even kuwekwa kwa ballot, it was a problem. Akaanza kufungiwa njia. But it was not men who were closing that man's doors. It was God who was closing. And even sometimes we make mistakes in our areas and elect leaders because wanakimbia kimbia na pesa, wanafanya funny funny things, but God's favor is not with them. So by the time we elect them, we realize things are not moving the way we expect. Because why? We just did it out of our own thinking. Na tulikuwa tunafikiria we are doing the right thing. So our God wants us to come down. Anataka tukaweze kurudi chini na tukaweze kujua kwamba tunaweza kuongezeka wakati tunapokubaliana na yeye. So God blessed Joseph because Joseph humbled himself. So kama wewe ni mtu wa kujiinua, unapenda kujiinua, unapenda kuonyesha watu, or you like speaking everywhere and tell people what you own and who you are and how powerful you are, those powerfulness of yours is not more than that of God. So it is only you who has increased yourself and God will decrease you. So it is the opposite that will happen. Ndio maana unaona ya kwamba in most cases people who have looked to be very powerful without the wisdom of God wanamaliza kwa njia mbaya sana. Unaona huyu mtu tulikuwa tunamjua, kwani mambo yake yalienda namna gani? Yalienda kwa sababu he never decreased himself but he increased himself. We need to decrease ourselves to allow God increase our lives. So ni vizuri tukaweza kujua ya kwamba our God does so very many good plans in our lives. We find that he lived a righteous life with the Lord. That's Joseph. Aliishi maisha ambayo yalikuwa ya utakatifu na yalikubalika mbele za Mungu. So our bodies are the temple of God. So we must ensure that we don't need to misuse our bodies. In 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17, the Bible says, "Don't you realize that all of you together are the temple of God, and that the Spirit of God lives in you?
God will destroy anyone who destroys the temple, for God's temple is holy and you are that temple. So mimi na wewe ndile kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu ni takatifu. Yeyote ambaye anaharibu kanisa la Mungu, Mungu atamharibu. So watu wa majivuno, watu ambao wanajiringa kila wakati, watu wanaonyesha wako juu. So in most cases, my brother or my sister, kama unanisikiliza hapa and you have gone in any place and somebody has undermined you and underrated you, na pengine you are feeling down na unajiona kwamba kweli hapa nimemalizwa, ama mtu amekutusi na amekwambia mambo mabaya kuhusu wewe, huyo mtu ame increase tu kwa matusi, lakini Mungu atamdecrease, atamrudisha chini. Chochote ambacho kinainuliwa juu chenyewe kinajiinua, kitarudishwa chini. So any person who doesn't humble down, wewe unapenda tu kujivuna, unapenda kusumbua. Even in the church, you can be a praise and worshiper. Wewe unajifanya kanisani at because you sing so well. Ati inafika Sunday unasema siendi kanisa because huyo pastor sijui amenikosea, sijui huyo mama kanisa alinikosea. That is just increasing yourself. God will decrease you. You will find you will lose the favor of God as a singer in the church, as a praiser and worshiper. Wewe pengine hata unaweza kuwa unasimamia cell group, wewe unaweza kuwa, but umeanza kujidai, unasema hakuna kitu watafanya, sijui ama nini. We have seen so very many people do this, and people are reluctant to understand what God is speaking to them. Nataka nikwambie ndugu yangu, dada yangu, pengine uko hapo na ulikuwa umejiincrease sana. Wewe umeona you can preach more than your pastor in the church. Unajua kuna neema pastor yako ako nayo kukuliko. Lakini wewe kwa sababu unajua one Sunday unaweza amuka upreach na uconvince watu kuliko pastor yako. That one doesn't mean you are a pastor. It doesn't mean you are a preacher. It's only that you are increasing yourself. Just pray, decrease yourself and God will increase you. Because such things are happening. Ama wewe ulienda Bible school ukasoma, unafikiria sasa after Bible school is a must, you have to be a preacher. So you are increasing yourself. You are telling everyone and convincing people. So you are starting another church just across the church where you fellowship, because you can speak more to people, you can congratulate them, you can tell them many good things. I want to let you know ya kwamba hizo vitu zote haziwezi kukusaidia. The only thing that can assist you, the only thing that can grow you is you accepting and moving on with our Lord Jesus Christ. And you can do that by decreasing and allowing God to increase. Because if you destroy the body, the temple of God, then God is going to destroy you. So watu wote ambao wanajivuna, wanaona ya kwamba wako bora kuliko wachungaji wao, kuliko maaskofu wao, walio bora kuliko kila mtu kanisani, wewe ni mwimbaji bora kuliko kila mwimbaji, you know that you have not decreased yourself, you have increased yourself and you will never increase. And that's why anointing ya Mungu inapotea. Ndio maana hata siku hizi ukiona waimbaji wengi siku hizi wakiitwa kwa mikutano wanaleta vituko vituko tu, hata wengine hawaendi. Unasikia hata siku hizi kwa media mkiangalia wengine wanalumbana. Why? Because they have increased themselves. Wanafikiria wako juu sana. Wanafikiria nyimbo zao zinawatetea, zinawafanya wakaweza kupata mali. No, it's not that way. They need to believe in God. They need to come down and accept Jesus Christ as Lord. So anything, any gift that God has given you, so usiitumie in a wrong way. Ndio maana unaona ya kwamba kuna watu who are gifted with prophecy. Wanaweza kuprophesize, wanaweza kuhubiri vizuri. So wamerudisha hiyo kipawa na wameharibu. Hata hawatumii maandiko. So wameanza tu kufanya vitu yao, so people believe in them. Watu wanakuja wanajaa kanisa yako ukifanya vituko kila kitu, alafu watu wanafikiria you are doing the right thing. But you need to decrease so that God can increase you. Once you decrease, God will increase you. Once you accept that you are going to decrease, then the increase of God is going to be more in your life. The number two area is God's kingdom. We can also increase God's kingdom. In Mark chapter 4, verse 26 to 27, Jesus also said, the kingdom of God is like a farmer who scatters seed in the ground. Night and day, with he is asleep and awake, the seed sprouts and grows, but he does not understand how it happens. Kwa hivyo wewe unapomjua Mungu, if you want to increase, you become like the kingdom of God. In the kingdom of God, we only preach the gospel to the people. It's the same way like a farmer who plants the seed, but you don't make the seed grow. So kumaanisha ya kwamba wewe, when you decrease before the Lord and accept the Lord and start worshiping God and preach the gospel to many, many people, God is going to sprout them out. Mungu anaenda kuzalisha matunda.
Tunaweza tu kuincrease the kingdom of God by preaching the gospel to people, teaching them the word of God. And in the times we are preaching, people don't listen to that. They don't understand that. But in the times we now we are seated and everyone is asleep, everyone is not doing anything at that time, is when people wanaanza kufikiria, wana think out, then people start coming to Christ. So we can grow the kingdom of God. So the word of God is a powerful growth agent. So if you want to grow, you need to use the powerful agent. Ile powerful agent ambayo unaweza kutumia is the word of God. So use the word of God to teach. Use the word of God to preach. Use the word of God to minister to thy people. So minister to the whole congregation. Let people understand what God is speaking to you. So allow your fruitful service towards God increase in you and not bad soil, weeds and discourage you. So kuna vitu mingi wakati unaanza kuhubiri injili ya Mungu, wakati unaanza kuambia watu matunda ambayo Mungu anatenda, pia kuna shetani anakuja kudiscourage. Kuna vitu kama weeds, wakati mmea unamea, so the weeds, the discouragers, wale watu wako, they will always come. Don't depreciate in the kingdom of God because somebody is discouraging you. Mtu anakuambia hakuna mahali unaenda, we mtoto wa fulani tumekuona hapa miaka nenda miaka rudi. Ni nini unajaribu kutuambia? So umekuwa mtoto wa fulani, but God is using you. Once God has started to use you, don't look at the intimidators because God will intimidate them. Joseph was intimidated, but Joseph still had to come up. So unajua kama Mungu amekupea kipawa and you are using it in a wise way, you are not going to fight other people in the ministry. You are not going to fight because the problem we have ni mbio tuko nayo mingi, especially wale watu ambao wameanza kujifunza wokovu na watu wameanza kujifunza kuhubiri. If you have never preached for long, we kazi yako ni kurukaruka na kufikiria kwamba you are there and you are becoming powerful. You are not becoming powerful, but God needs to make you become powerful, my friend. Lakini hii maneno ya kwanza kukimbia na kufikiria wewe umeanza kuwa juu sana na sasa unataka kusema oh, hata kwa hii kanisa pastor anitambui, pastor ameanza kuniogopa. Hakuna pastor anakuogopa. It is only that you have a challenge with you. You have pride in you and you will never increase. You decrease yourself. Kaa chini ya watu wengine usikilize. Unajua watu wanafikiria ukiwa pastor ni rahisi. There are two people in the church. Nataka wale wasikilizaji mnanisikiliza mjue. In the church there are two people. One, we have a pastor. Then two, we have a preacher. There are two people. A pastor is a preacher and a preacher is not a pastor. Na nielewe vizuri because I want you to get it so that you can know. A preacher ni yule jamaa anakuja Sunday ama anakuja kwa cell group, anakupreachia na anakuelezea how he can manage the church in a better way and how he can manage the souls. Then ana preach very good sermon. Alafu ukiwa na shida umuite, hawezi kuonekana. That's a preacher. Because kazi yake ni kupreach, lakini hajui kuchunga kondoo because the pastor is beyond preaching. So unaona ya kwamba wewe hujakaa chini ya mtumishi ukajua jinsi ya kuwa kupastor a church, lakini wewe you are a preacher and you are saying you want to become a pastor. You only become a pastor by learning from another pastor, seeing what other pastors do. Lakini hii maneno imefanya saa hii watu wengi wanakimbia wanakuwa wachungaji in a wrong way because they don't understand. Then people don't see the value of that pastor because in really sense is not a pastor, is a preacher. So it is always good that we need to proclaim and understand what God is doing in our lives. Once we know that, then it becomes better. So allow your fruitful service towards God increase in you and not the bad soil. Then in Matthew chapter 9, verse 35 to 38, the Bible says, Jesus traveled through the towns and villages of that area, teaching in the synagogues and announcing the good news about the kingdom. And he healed every kind of disease and illness. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were confused and helpless, like sheep without shepherd. He said to his disciples, "The harvest is great, but the workers are few. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask him to send more workers in the kingdom." So there are so very many workers that we need to send in the kingdom of God so that they can preach more about God. So ni vizuri, the kingdom of God needs more workers. Na inataka wale watu wame decrease so that they can increase. The number 3 area is our time in God's kingdom. So we need to have time with God.
Time of prayer, time of reading the word of God, time of church fellowship. So God cannot increase in your spiritual life without your effort that you need to take and time to pray. And remember, kuna kitu mimi wanaambia watu in 24 hours, kuna calculation you need to calculate that 10% of your 24 hours, that is 2 hours 40 minutes, you need to spend that time in the kingdom of God. You can spend it reading the word, praying. You can spend it fellowshipping with people. So you need to know that we always talk about 10% in terms of finance only. But I want to let you know that there is another philosophy that we need to understand, that 10% is not only donate your 10% of your time to God every day. In 24 hours, you need like 2 hours, 40 minutes to do something. You can have 1 hour for prayer. You can have 1 hour to read the Bible. You can have 40 minutes to fellowship, or 1 hour to fellowship, 40 minutes to read the Bible, and 1 hour to pray. So ni vizuri ukaweza kuangalia. Then number 3 area is increase in action and not only planning. So a good person, if you want to increase, you must have good actions. Hii ni mahali ambapo kuna shida ninapoongelea maneno ya actions. Hapa watu wamekuwa wengi. Umewahi mtu anakuambia mwaka huu nitajenga nyumba, lakini huoni kitu chochote anafanya, lakini anataka kujenga nyumba. Hapa ndio kuna matapeli siku hizi pia in the name of preachers. Wanakuja wanakuambia Mungu atakubariki, utanunua gari mwaka huu, na gari utanunua pesa itatoka wapi? You see, you are not giving formulas mahali pesa itatoka. Ndio maana hata siku hizi watu wengine wamekosa kwenda kanisani because of the rocky preachers. Yaani mtu ako tu funny, analeta injili na anachangamsha watu in 10 minutes. So watu wamechangamka 10 minutes, in the next 1 hour they are in trouble. Unakuwa kama mwanasiasa mwenye utaambia watu hii na hii itafanyika. Then at the end of the day, it is not happening. Preach the really gospel. Tell people to increase in action and not in planning. Watu watoke kwa meza ya planning. Umeplani vitu mingi lakini hakuna kitu unafanya hata moja. Yaani kila mwaka una plan. Unapoenda kumaliza mwaka. By the way, I want to ask you, do a strategic plan and ask yourself, when you started this year 2023, wewe uliandika chini mambo gani? Angalia, anza kutick vile vitu vimefanyika na vile havijafanyika, weka the reasons why. Toka kwa plan bwana, ingia kwa action so that we can plan. And you know, if we can move away from this, we shall increase. So you cannot increase by cheating God that you are just on the planning table. You are just on the prayer center, so that the prayer center will bring all the things you want. No, pray and move out and start acting. Faith without action is dead. So imani bila matendo ni imani kufa. So matendo ni ya muhimu sana. So as a church, as believers, we need to ask ourselves and we need to pray so that we allow God to increase in our lives. So many people are full of plans and have never actualized their plans. Have good plans or strategic plans for your home, about your child education and family growth. In Malachi chapter 3 verse 10, the Bible says, bring all the tithes in the store of and the house, and there will be enough food in my house. So it is good that we need to bring it to God so that God can increase us and he can make us grow in our lives as believers. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa tukaweza kujua. So the things that hinder us from increasing, number one is our relationship with God. If we don't have good relationship with God, then we are going to be hindered. Then also circumstances we face. Sometimes circumstances we go through, they make us not to increase and many other things. Nataka kuchukua nafasi hii na kukuambia mpendwa, nimekuwa nazungumza juu ya increase na nazungumza juu ya kuongezeka. So sometimes pengine kuna vitu vimekuwa vimekusumbua, you only have plans but you don't have actions. I want you to start changing because the kingdom of God is teaching us to be men and women of action. In our place of work, we need not to be just speaking something, but we need to start working on what we are saying so that God can bless us and God can stand with us. So, wacha tukaweze kuomba pamoja. Father Lord Jesus, I say thank you because you are good. I commit each and everyone that is watching me and has listened to me this hour with your precious blood of Jesus, that God, you take care of their lives. And I pray that, Father, you teach them to decrease their lives so that you can increase in them, oh God. I pray that, Father, you give them strategies of understanding how to act so that, Lord, they can Overcome any power of darkness and any works of the devil. Teach them, Lord, to know how you can increase in their lives so that they can increase in their businesses, so they can increase in every work that they do, oh God. Because, Lord, many of them could be believing that they can increase through their own making, but through you, God, you can make them grow further. You can make them understand you better, oh God. You can make them to overcome any power of darkness and any works of the enemy, oh God. Lord, we say thank you because we know that, God, you are King of Kings and you are Lord of Lords in our lives. I worship you and exalt your name. In Jesus' name I pray. Amen. Let God bless you.